Tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Mmeona jinsi ambavyo watu wameuza kuku, maharage, wengine wamekopa fedha kwa wake zao ili wafanye kampeni za kuwa wenye viti wa vijiji. Hali halisi tunayoiona hapa makao makuu leo, hata ukubwa wa mabango ambayo wagombea wanatengeneza yalitosha hata kugawa kidogo kidogo hata 50,000 kila kijiji kwa ajili ya kampeni. Kwa hiyo moja ya hoja inayosababisha mimi namuunga Tundu Lissu ni kwamba ameshasema fedha inayopatikana kwenye ruzuku lazima ishuke kwenye majimbo yote. Hata huyo atapata kwa mara ya kwanza.
Tosha, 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 tosha.
Atapata.
Tubaki hapo chache.
Yes.
Turudi ndugu yangu kutoka Zanzibari.
Asante.
Kwa upande wa makamu mwenyekiti, upande wa bara unamuunga nani? Wenje, si ndio?
Ndio.
Ni sera gani ambayo inakuvutia kwa Ezekia Wenje? Moja tu.
Ya kuleta mshikamano katika taasisi yetu na sio kugawa watu.
Tosha. Chacha, bila maelezo. Ni sera gani ambayo inakuvutia mkono kwa John Wegesa Heche?
John Heche kwanza hapa tulipo hana nafasi yoyote kwenye chama. Wenje ni mwenyekiti wa kanda, lazima tukumbuke hilo. Unapomdabo Wenje vyeo viwili, maana cha kwanza niweke profile sawa.
Nipe sera moja tu.
Jambo la pili, Heche akiwa na wana CCM 100 atabaki anatetea Chadema. Wenje akiwa na wana CCM wawili atageuka atakuwa CCM. Ni hayo tu ninayojua mimi.
Leo hii unaiona Chadema baada ya leo jioni itakapokuwa imeshinda kwa timu ambayo unaiamini wewe, unaona Chadema ya aina gani baada ya miaka 5?
Kwanza CCM imeshatudharau. Ikishinda leo timu ya Heche na Lissu wataenda kuchora drawing mpya. Nafikiri Wasira tena atajiondoa kwenye umakamu mwenyekiti. CCM inatuwekea mpaka mzee Wasira mstaafu miaka 80 kwa sababu imeshaanza kutusikilizia kwamba eti tunaambiwa neno maliziano tunalala. Tukiambiwa maliziano Kibawa na uwawa. Tukiambiwa maliziano watu wetu wanatekwa. Wakina Mbise, wakina Mrai, wakina Soka hatujui walipo. Alafu CCM bado inatuletea wazee wa miaka 80. Sasa sisi leo akishashinda Lissu na Heche hakuna mjadala. Mjadala utakao kuwepo, CCM itarudi kuchora vizuri drawing upya ya kuja kwenye siasa.
Ndugu yangu kutoka Zanzibari, leo hii hapana, sio sehemu yake.
Ngoja tuendelee naye.
Leo hii jioni watakapotangaza msimamizi wa uchaguzi, kuna kauli ile mwishoni inasema kabisa, kwa mamlaka nilionayo kama sana kwa upande wako, ninamtangaza Freeman Aikaeli Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Unaiona Chadema aina gani? Kama na Wenje pia atashinda makamu, unaiona Chadema ya aina gani kwenye miaka 5 ya Mbowe pamoja na Wenje kwa upande wa bara na taifa kwa ujumla?
Asante. Kwanza mimi nataka ni declare tu kwamba huu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea kama chama, kila baada ya miaka 5 kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuwatafuta viongozi wetu wa ndani ya chama kwa ajili ya kutuongoza. So tupo katika mchakato halali ambao kila mmoja wetu kajiandaa kisaikolojia. Tangia hata tulipofanya uchaguzi wa mwaka 2019 tuliamini kwamba ikifika 2024 tutafanya uchaguzi mwingine. Sasa sina shaka na sina wasiwasi, naamini kwenye ubora wa kiongozi wetu. Ni kiongozi ambaye nimemzoea na ni mwenyekiti ambaye tumewahi kufanya naye kazi nyingi sana. Kama mnakumbuka nyinyi nyote ambao wengi wenu pengine labda tulijiunga na Chadema 2015. Sasa tukiangalia taasisi yetu ilipokuwa imetoka kikiwa ni taasisi changa kabisa mwaka 1992, sawa eh?
Niambie kuanzia hapa 2025 mpaka 2029 unaiona Chadema aina gani chini ya hawa watu wawili?
Okay, naiona Chadema iliyokuwa inaenda kukua kwa sababu mwenyekiti wetu tayari yuko na sera zake ambazo zipo tayari, anaenda kuzisimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaitoa sisi madarakani. Kwa sababu mimi nataka niwaambie tu wanachama wenzangu wa Chadema tu,
Unaiona CCM, ngoja, unaiona CCM kutoka madarakani chini ya Mbowe na Wenje kwa wakati huu?
bila shaka lengo la chama chochote cha upinzani cha siasa, nakwambia hivi, narudi kwako.
Jibu la ndio hapana.
Bila shaka lengo la chama chochote cha
Jibu ni ndio hapana. Hauko tayari kwa mdahalo. Twende. Unaiona CCM kutoka madarakani ikiwa chini ya Heche pamoja na mwenyekiti Tundu Lissu kama atashinda? Jibu ndio hapana.
Haraka sana.
Haya, nakupa nafasi nyingine.
Haraka sana.
Sasa hili linakuwa ni swala la kizushi kwenu. Tumeshafanya maswali magumu sana. Nitawauliza mmoja mmoja kwa haraka. Nitachagua yote. Kwenye chama chenu, bendera ya chama ina rangi ngapi? Kwa ufupi tu.
White, red, black.
Rangi ngapi? Hujanijibu swali. Ina rangi ngapi?
4
Haya, rangi nyeupe ina maana gani?
Tajia. Amani.
Rangi nyekundu?
umoja,
Rangi ya bluu?
Utajiri wetu.
Rangi nyeusi?
natural people.
Kila la heri. Hawa ni upande ambao wanamuunga makamu mwenyekiti wa sasa.